Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Februari 3 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, viboko mashuleni moto bungeni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mwigulu apangua hoja fedha nje ya bajeti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Sheikh Alhad ang'olewa da. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wawekezaji wataja vikwazo 10 vya biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. WAFUGAJI wa ofisa maliasili mgambo wawili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Samia apongezwa tathmini haki za wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Serikali yatarajia makubwa uwekezaji sekta binafsi. Habari katika ukurasa wa 8. Mshtakiwa aomba kukutana na tume ya haki jinai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Zitto aanzisha msako, ni kuhusu sekeseke la Plea Bargaining, awataka jaji mkuu na jaji Buswelo wajiuzuru nafasi zao, aeleza sababu za hatua hiyo, huku kauli ya Samia ikizua gumzo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika afisa misitu mgambo wafariki wakipambana na wafugaji. Habari katika ukurasa wa 5. Mnyukano wa bunge na mawaziri wa tikisa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Lissu, maridhiano haya hayatuzuii kumkosoa rais. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Ndizi za mjane zaibua mjadala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ndoa ya Dr. Mwaka ilivyomng'oa Alhade, nafasi yake ya shehe wa mkoa wa Dar es Salaam kujazwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Zitto awavaa Profesa Juma Jaji Mganga, ni kuhusu sakata la Plea Bargaining, ashauri wajiuzuru akidai yaliyofanyika wao ndio walikuwa wasimamizi eneo hilo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Dr. Mwigulu Mpina ngoma nzito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. LHC yaja na maboresho haki jinai, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Januari, Samia ameboresha mazingira ya uwekezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni waziri ukeketaji bado tatizo nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Biashara ya carbon kuingiza trilioni 1, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Papa akutana na wahanga wa vita Kongo, habari katika ukurasa wa 19. Nchi 12 Afrika kushirikiana kutokomeza ukimwi 2030, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Zitto ataka jaji mkuu na DPP wajiuzulu, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wafugaji waua kikatili afisa misitu na mgambo, habari katika ukurasa wa 2. Mwigulu Mpina watunishiana misuli bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Nipashe limeandika Msamaria wa kichanga cha jalalani apokwa baada ya mwaka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani likiandika Simba Singida Big Stars vita ya wakongwe, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa aonya ukatili shuleni, serikali haitofumbia macho wala kukubaliana na aina hiyo ya adhabu kali, na kwamba tayari imechukua hatua za kinidhamu kwa wahusika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Chongolo awahakikishia Morogoro umeme wa uhakika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manyara Dodoma vinara ukeketaji, habari katika ukurasa wa 3. KMKM yaagizwa kuongeza kasi kudhibiti magendo baharini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika talaka iliyosababisha mtafaruku kati ya Uingereza na kanisa, habari inaendelea katika ukurasa wa 11. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni baba mdogo aua watoto kwa kuwakata mapanga, habari katika ukurasa wa 4. Miaka 46 CCM yatajwa ni matokeo ya umoja wa kitaifa, habari katika ukurasa wa 16. Jela maisha kwa kulawiti mtoto, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Dimwa ashiriki dua maalum kuwakumbuka waasisi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club Singida Big Stars mechi ya kibabe, Yanga kuiangukia Sport Pesa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Siku ya ardhi oevu duniani, hatari kubwa, ardhi oevu zaidi kupotea duniani, Tanzania yazidi kuathirika zaidi, shughuli za kibinadamu zatajwa uharibifu wa maeneo ya ardhi oevu, watu bilioni 1 duniani hutegemea ardhi oevu. Misira yatangaza kuja na operation kabambe kuokoa ardhi oevu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika ukatili wa walimu wa mshtua waziri mkuu Majaliwa, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili. Matola mjanja ashtukia jambo, Robertinho aanza na sura mpya, Prujen ang'aka harudii makosa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara leo, Simba versus Singida Big Stars, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Yanga yamfuata Mwarabu Kishua, Nabi awapa mbinu Mayele Bangala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Bruno atambia tuzo Singida, lishe michezoni ni ishu nchini, beki atamani kuwa mama ntilie. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ligi kuu bara ni Yanga dhidi ya Namungo kesho Jumamosi, uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Jesus bado kidogo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Mwanaspoti pia limeandika hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma ni sehemu ya 12 inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. TPL Ijumaa, Prisons vs Mtibwa, mchezo utapigwa saa 10 kamili Sokoine. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni Yanga wawatengea Waarabu saa 120, Engineer Hersi hapa jeshi kuvamia Tunisia kibabe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Brazil Simba pewa faili la Horoya, atoa majukumu mazito kwa chama Saido, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beki US Monastir amuundia zengwe Mayele, Robertinho aja na mbinu mpya za ubingwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mgunda atimka kambini Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.